Ase, anza kunibebea huyu hapa. Mbebe, mpige pingu, weka kwenye gari. Fuata na huyu, beba, piga pingu, piga pingu wote. Anza na huyu. Na huyu.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi analazimika kutembelea shule hiyo na kubaini imesajiliwa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam ilihali ipo Nyamagana, huku baadhi ya walimu wakiwa hawana sifa na wengine kutokuwa na vibali vya kufanya kazi nchini.
Madarasa yote, yani kuanzia kote kule, mavumbi tu ndani. Watoto wanalipa 600,000 kwa mwaka. Mmiliki hawakarabati hayo majengo, hana viwango. Kila sehemu nakuta ni store, uchafu umerundikwa huku, umerundikwa.
Dakika chache baadaye, kitendawili cha utata wa usajili wa shule ya Bethania kinaibua maswali mengi kutoka kwa wadau wa elimu. Kulikoni usajili unaonesha wilaya ya Ilala ilihali shule husika ipo Nyamagana?
Huyu mama alikwenda wizarani akaja na kibali ambacho kiliandikwa kwamba shule imesajiliwa shule wilaya ya Ilala. Nikamwambia mbona kibali chako kimesajiliwa wilaya ya Ilala? Na umesajilije hii shule, mimi sijawahi kufika? Akasema wamekosea tu, wewe ulikuwa likizo.
Baadhi ya walimu wa shule hiyo pia wamebainika kutokuwa na sifa pamoja na vibali vya kufanya kazi nchini.
Lakini na shule una walimu ambao sio wenyeji wa hapa, ni wageni, ndio maana wametoroka. Una walimu wageni. Mimi nataka walimu niwaone, walete hawa walimu niwaone.
Maelekezo yakatolewa kwa mdhibiti mkuu wa ubora wa shule pamoja na afisa elimu msingi wilaya ya Nyamagana.
Na nimeagiza CV ya kila mwalimu, yani kila faili la mwalimu nataka nipate zile taarifa zote zinazopaswa kukaa kwenye faili, kwa sababu muda wote huu umehangaika kutafuta uzione. Mimi nimekwamba nilitaka nikae nizipitie moja baada ya nyingine nikiwa na wenzangu, lakini umeshindwa kuwasilisha.
Mimi nimehamia halmashauri jiji la Mwanza mwaka 2018. Nilikuta shule hii inaendeshwa kienyeji na haina usajili wowote, na nilikataa shule hii. Mwaka jana mwishoni nikaletewa kibali cha kamishna, shule hii imesajiliwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Shule ya Bethania imeanzishwa mwaka 2018 na ina zaidi ya wanafunzi 100 kuanzia darasa la awali hadi la 4. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.